Mimi kwangu mimi kama ingekuwa natakiwa kuongezeka thamani zaidi, Yani ningepanga mimi, ningepandisha, ningefanya mara mbili yake.
Yaani ungepanga we bei?
45 90,000.
90.
Ya 90.
Bana, uzi wa msimu unaonaje na msimu ambao
Uzi ni mkali sana kiukweli, tuwapongeze sana walioandaa uzi. Wameandaa uzi mzuri sana. Sijawahi kuona uzi mzuri kama huu hapa kiukweli, kwa sababu
watu wanaanza kupiga mabango bana, wanasema ubunifu kama umepungua vile.
Hapana, ubunifu umeongezeka zaidi, sababu sisi ni wabunifu kuliko wao. Mavala toka lini wakaandika chochote kile ambacho kinahusiana na uhalisia wao? Ukiangalia jezi ya kijani ina mwaka wa Dar es Salaam Africans 1935, si ndio? Ukiangalia jezi hii hapa ina namna ambavyo tulikimbiwa tarehe 8, walileta taharuki watu wa Simba.
Ndio hii hapa.
Ndio hii hapa tarehe 8 walikimbia. Si unaona kabisa na mguu hapo.
Mna masimango nyinyi.
Huu mguu wao na taarifa nilizonazo Huu mguu wa Mangungu.
Mguu wa nani?
Hawajapenda nasikia.
Bwana.
Kiatu cha Mangungu hicho.
Wewe hii hapa?
Kiatu cha Mangungu tarehe 8 namna walivyokimbia nao. Walikimbia. Sasa hii taharuki nchi kasimama. Wakasababisha mpaka Mheshimiwa Rais aingilie kati. Sasa huu usumbufu walioleta tumeamua tutembee nao.
Ndio mwendo kwenye jezi jamani.
Ndio uone kwamba si Sasa wao, wewe Mavala, wewe ni mtu wa mpira.
wakiwafunga wa print.
Hivi kweli yule mchezaji ametoka South Africa baada ya kuondolewa kaja kambini, mnampa mjezi ule pale mpana kabisa X3? Kweli Mavala, unaona ni sahihi? Alafu uambie watu kwamba una uzi mkali.
Kwa hiyo wamezingua.
Kwa sababu mchezaji unaona anavaa XL. Ni mchezaji ambaye sio mwenye bodi kubwa sana, ni mwembamba tuseme. Alafu wewe unaenda kumtolea mjezi wa kuvaa mzalamo. Kweli ndugu yangu? Sio sawa.
Maandalizi wenzenu wanajiandaa na tarehe 16 bana.
Wajiandae vizuri kwa sababu wao ndio
hamjatoka. Mpo zenu Avic.
Ndio na